Alama za vidole vya watoto wachanga hivi karibuni zitatumika kuwasajili katika mfumo wa usimamizi wa chanjo wa dijitali ambao kwa sasa uko katika hatua za mwisho za kubuniwa. Mfumo huo utahakikisha mlezi wa mtoto anafuatilia kwa urahisi chanjo zinazotolewa. KEMRI inasema mnamo mwaka wa 2020 watoto wasiozidi milioni 5 waliaga dunia kabla ya umri wa miaka 5. Vifo hivyo vimehusishwa zaidi na ukosefu wa chanjo za utotoni. Baadhi ya magonjwa yanayokingwa kupitia chanjo ni homa ya ini, kupooza kwa miguu na mikono na maradhi ya ubongo. Katika usajili wa watoto wachanga, hospitali zitahitaji alama za vidole gumba kushoto na kulia pamoja na kidole cha shahada cha kushoto na kulia. Walezi kwa upande wao watatambuliwa kwa sauti zitakazonakiliwa kidijitali. Watahitajika kutaja majina yao wanapofika hospitali. Mfumo huu utafuatilia historia na ratiba ya utoaji wa chanjo nane tofauti na moja ya vitamini katika kipindi cha miezi 24 baada ya kuzaliwa. Matayarisho ya kukuza mfumo huu yanatarajiwa kukamilika Machi mwaka huu. Changamoto ni katika hospitali zisizokuwa na nguvu za umeme na mawasiliano bora ya simu. Inatarajiwa kuwa mfumo huu wa kidijitali utahakikisha 100% ya watoto wanachanjwa. Ben Kerera, K24.